Ni umbwa. Na mimi siheshimu Ruto. Ruto ni ghasia. Na tukuseme ukweli, Ruto ni takataka, ndio maana corruption index iko juu. Tangu Ruto aingie kwa ofisi, kila kitu mtoto wa Jomo Kenyatta, Uhuru Muigai Kenyatta alituachia, huyu Mkalenjin ameharibu. Na Wakalenjin, mimi nawaambia ukweli, mkipenda muniite mchochezi, mkipenda muniite ukabila. Baada ya William Ruto 2027 hakuna Mkalenjin mwingine tutawahi amini na uongozi. Na nyinyi Wakalenjin mkitaka tukuje tuwaamini na uongozi wa hii taifa, lazima pia nyinyi mjitokeze kama Wakenya wengine, msimame na Wakenya wengine na mseme ya kwamba kenye inafanyikia nchi yetu ni mbaya, tunaelekea pabaya na tuko pabaya, na mwenye anaharibu nchi yetu ni mtoto wenyu Mnandi William Samoei Ruto. Tukisema ukweli ya Mwenyezi Mungu, tulitusi Uhuru Kenyatta na Uhuru Muigai Kenyatta, mtoto wa Ngina na Jomo Kenyatta. Baba Ngina, utusamee. Uhuru tulikuita mlevi, Uhuru tukakuita mtu wa kuvuta sigara na bangi. Leo hii tuna regret sana. Heri tungekuwa na president mlevi mwenye hajaokoka na mwenye haendangi kanisa, lakini askari akikumbuka president anachukia corruption, hadhulumu watu kwa barabara. Lakini askari akikumbuka president anachukia corruption, hadhulumu watu kwa police station. Lakini mwalimu akikumbuka president anapenda masomo, hafukuzi watoto shuleni. Saa hii watu wagonjwa wanafungiwa kwa mahospitali, watu wamekufa wanafungiwa kwa mochari, watoto wa watu wanachukuliwa kwa mabaa, wanashikwa kwa barabara, watu wa bodaboda hawana amani, wanashikwa wanapelekwa kwa police station, kutoka ni shilingi 5,000, kutoka ni shilingi 10,000. Uchumi yetu imeharibika, hatuna nchi, hatuna nchi, hatuna nchi kabisa. Alafu tukiongea tunaambiwa tutam, tukiongea tunajaribu kuambiwa ya kwamba maneno ni 10 bila break. Wacha niwaambie, kama kuna makosa kubwa tulifanya kama Wakenya, na hii makosa hatutawahi rudia tena, hiyo makosa ni William Samoei Ruto. Na mimi ninasema kama kijana Mjaluo, na mkitaka kuniua mniue, haki ya Mungu, William Ruto wewe 2027 ninajua na niko na imani na and ulisema wewe ni consumer of raw intelligence, na intelligence ishakuambia utashindwa. Yenye sai William Ruto mahali umekaa wewe unajipanga venye utakuja kupinga matokeo ya uchaguzi ya 2027. 2027 si kina Kalonzo, kina Matiang'i na kina Rigathi Gachagua wenye watasema ati hawajakubali matokeo. Ni William Ruto atasimama na aende kotini kusema hajakubaliana na matokeo ya uchaguzi. Na ndio maana tunaambia watu wawili, Erastus Ethekon, IEBC chairman, Mungu moja, Erastus Ethekon, nasikia kuongea mbaya, lakini wacha nikuhurumie kidogo. Ethekon, usichome nchi yetu. Ethekon, usichezee uchaguzi yetu. Na Martha Koome, hii ujanja Ruto anajaribu kufanya pale kwa judiciary ya kuweka the seven bench judge, at least five of them wakuwe watu wake. Haki ya Mungu 2027, na hii tunaapa kwa jina ya Mungu mtakatifu. Wewe mbwa, wewe shetani, wewe mwizi, wewe muuaji, ghasia, takataka, 2027 it is the Republic of Kenya, the people of Kenya versus William Samoei Ruto. One term and